Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV katika mfululizo wa vipindi vya visa vya masahaba, tukiwa bado tunawaangalia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwajua japo kwa uchache na kuangalia ni kitu gani ambacho tunaweza tukaiga kutoka kwao. Kama tunavyosema mara kwa mara, masahaba wana mambo mengi sana, lakini hatuna uwezo wa kuyaeleza yote katika vipindi hivi, bali tunataja sahaba mmoja mmoja na kitu japo kimoja viwili ambavyo tunaweza tukaviiga. Tukivikusanya vyote hivi masahaba wote, tutaweza kuwa na mambo mengi sana ya kuweza kuyafanya. Sahaba wa leo tuliokuwa nayo ambaye katika kipindi chetu ni bwana mmoja maarufu, lakini si maarufu sana huyu, anaitwa Al-Arqam ibn Abil Arqam. Angalia hilo jina. Huyu anajulikana sana na wanaharakati. Wanaharakati wa Kiislamu wanamfahamu sana huyu bwana kutokana na mchango wake alioutoa, na unafanana sana na yale mambo wanayofanya wale wanaharakati. Kwa hiyo wanamfahamu vizuri sana, lakini Waislamu wengi wa kawaida inawezekana wasimfahamu. Anaitwa Al-Arqam ibn Abil Arqam. Jina lake halisi anaitwa Abdu Manaf ibn As'ad bin Abdullah bin Amr ibn Makhzum. Abdu Manaf ibn Asad ibn Abdullah ibn Amr ibn Makhzum. Huyu jina lake la heshima anaitwa Abu Abdullah, Abu Abdullah, Baba Abdala. Bwana huyu alizaliwa Maka. Alizaliwa Maka na akasilimu Maka, na wanasema kwamba ni katika wale watu wa mwanzo mwanzo kabisa kusilimu. Ni wale watu ambao walisilimishwa na Abu Bakar radhiallahu anhu. Tena huyu bwana alisilimu akiwa na umri wa miaka 16. Alisilimu akiwa mdogo sana. Wanasema kwamba katika ule mlolongo wa masahaba waliosilimu mwanzo kabisa, huyu bwana alikuwa ni wa takriban wa 12. Unafikiria mtoto wa miaka 16. Kama ni mtoto wako yuko sekondari, pengine form 2, form 3, anasilimu katika Waislamu wa mwanzo mwanzo akiwa na miaka 16. Ni mtu wa 12 tokea Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa ujumbe ule wa kuupeleka kwa watu, watu wameanza kumkubali, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, huyu bwana anakuwa wa 12. Fadhila kubwa iliyoje kwa kijana huyu. Ni kijana mdogo sana. Naam. Bwana huyu alifariki mwaka wa 55 Hijiria Madina akiwa na umri wa miaka 87. Na yeye amefariki mwaka wa 55 tokea kuhama Mtume. Maana yake baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi sio chini ya miaka 38, 39 hivi baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana huyu tunajifunza nini? Al-Arqam bin Abil Arqam ana mambo mengi sana ya kujifunza kama walivyo masahaba wengine. Lakini Al-Arqam bin Abil Arqam, mmoja katika mambo muhimu sana yanayomhusu yeye ambayo vijana wa Kiislamu wanatakiwa kujifunza na kuiga ni swala zima la Abul Arqam ibn Abil Arqam kujitolea nyumba yake kuwa ndiyo senta ya kwanza ya Kiislamu katika ardhi hii tokea Mtume Muhammad alivyoletwa. Nyumba yake ndio ilikuwa sehemu ya kwanza ya Waislamu kukutana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitafuta sehemu ambayo atakutana na maswahaba wake wale waliokubali kuupokea Uislamu, ili watu kuendelea kushauriana na kupeana mafundisho na kupeana misimamo, kufundishana tauhidi. Basi nyumba ya Abul Arqam ibn Abil nyumba ya Al-Arqam ibn Abil Arqam ndiyo iliyochaguliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ndio sehemu ya kwanza. Sasa hapa cha kujifunza ni nini? Hapa kujifunza yako mambo mengi. Kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye aliichagua nyumba ya Al-Arqam, alijifunza. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliichagua. Naam, tunajifunza nini hapa? Kitu tunachojifunza hapa ni kwamba kwanza kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliichagua nyumba ya Al-Arqam ibn Abil Arqam iwe ni senta ya watu kukutana. Kwa sababu ya kwanza, Al-Arqam ibn Abil Arqam alikuwa ni kijana mdogo sana, miaka 16. Kwa umri wake huu, Makuraish wasingeweza kudhani hata siku moja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale wafuasi wake wanaweza kukutana kwenye nyumba ya mtoto kama huyu. Yaani hiyo fikra wala haiwezi kuwajia. Angalia mipango ya Mtume, angalia tekniki za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya dawa. Alafu mtu anakuja anakuambia bwana, hakuna hikma, hakuna nini, ni kusema kweli tu. Sawa, kusema kweli ni katika hikma, lakini huo ukweli nao vile vile unasemwa kwa hikma. Mtume anachagua nyumba ya mtu ambaye watu hawawezi kudhani kwamba Mtume anaweza kwenda kwa nyumba ya yule mtu na kukutana na wafuasi wake. Pili, hii kulingana na umri wake. Jambo la pili pia litakalowafanya watu wasifikirie ni kwamba kabila la huyu bwana, kabila la Al-Arqam ibn Abil Arqam, ndio lilikuwa kabila pinzani na kabila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. So unaona kama kuna makabila yana upinzani labda wa kimaendeleo, wa kinini, kabila fulani linashindana na kabila fulani. Basi kabila la Al-Arqam, Bani Makhzum hawa walikuwa na upinzani mkubwa na kabila la Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bani Hashim. Kwa upinzani huu watu wasingefikiria kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza kuchagua nyumba ya kabila la Bani Makhzum iwe ndio kituo cha kuendesha mambo yake. Angalia mipango ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume afanye mambo ovyo ovyo. Kwa hiyo dai, wewe haupaswi kufanya mambo ovyo ovyo. Dai unatakiwa kupanga mipango ya dawa yako kwa kadiri Mwenyezi Mungu atakavyokuwezesha katika mipango. Lakini swala muhimu sana ni kuiga na kuangalia wenzetu walivyofanya. Kwenye kisa cha Abil Arqam, cha Al-Arqam bin Abil Arqam, kwanza tunajifunza kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tekniki za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dawa tunajifunza kwenye kisa cha huyu bwana. Lakini kwa yeye mwenyewe Al-Arqam ibn Abil Arqam, angalia na umri wake huo. Kwanza upinzani uliokuwepo kati ya kabila lake na kabila la Mtume havikumzuia Al-Arqam bin Abil Arqam kwenda kusilimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kugundua ukweli. Wewe Muislamu, unapoona ukweli kwa mwenzako uko tayari kuufuata hata kama mna upinzani fulani? Jiangalie hapo. Mara ngapi watu wanafuata, mtu yuko tayari kuacha haki kwa sababu tu yeye na huyu aliyeleta hii haki wanatofautiana katika jambo jingine. Mara ngapi? Tena mambo ya kusikitisha kwenye dini kwamba watu wale wanasoma maulidi, Nitoe mfano huu ambao ndio umezagaa kwetu. Wale wanasoma maulidi, kwa sababu wale wanasoma maulidi, hata aseme neno la haki huyu hayuko tayari kulifuata. Itafuataje watu wasoma maulidi bana? Au wale hawasomi maulidi, wote hawa wana majina, wale wana jina lao wanaitwa na hawa wana jina lao wanaitwa. Wale hawasomi maulidi, kwa hiyo lolote atakalolisema si sahihi. Kwa nini hawataki maulidi wale? Muislamu unaikataa haki kwa sababu tu wewe na yule mnatofautiana kwenye maulidi. Huyu hataki la yule, huyu hataki la yule, kwa sababu tu mmetofautiana hapo. Ndugu yangu Muislamu, hiyo sio tabia ya Muislamu. Al-Arqam ibn Abi Al-Arqam, moja katika jambo tunalojifunza kwake ni kwamba upinzani tuliokuwa nao, tofauti tuliokuwa nayo katika jambo fulani, lisituzuie sisi kukubali haki itakayokuja kwa moja ya hizi pande mbili. Usipoteze haki kwa sababu eti aliyekuja nao ni fulani. Usipoteze ndugu yangu. Ule upinzani wenu uweke pembeni, lakini hii haki iliyokuja hebu ifuate. Al-Arqam ibn Abi Al-Arqam pia tunajifunza kwake, akiwa kijana mdogo hakujali kwamba ikija ikijulikana kwamba nyumba yake ndio inayotumiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuendesha mambo yake ya kidawa, mimi nitafanywaje? Al-Arqam bin Abi Al-Arqam hakulifikiria hilo. Yeye aliona tayari nishaipata haki, mimi niko kwenye haki, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akachagua nyumba yangu, mimi niko tayari kwa lolote litakalotokea. Kijana wa Kiislamu, wewe umejitoleaje? Umejitolea vipi kwa ajili ya Uislamu? Uko tayari kufikwa na chochote kwa ajili ya Uislamu? Uko tayari kiasi gani? Na ni lipi ambalo umejiandaa nalo kulifanya katika kuchangia Uislamu wako vyovyote itakavyokuwa hali? Ndugu yangu, wewe ni kijana wa Kiislamu. Al-Arqam ibn Abi Al-Arqam, pengine kwa wewe ulivyo sasa hivi, yeye wakati ule alikuwa ni mdogo kuliko wewe. Wewe ni mkubwa sasa hivi, pengine una miaka 30, 40, japokuwa unaitwa kijana. Huyu alikuwa na miaka 16 na alikuwa tayari kuhatarisha maisha yake. Potelea mbali, acha Mtume atumie nyumba yangu kwa ajili ya Uislamu. Wewe uko tayari Uislamu utumie nini katika ulivyo navyo kwa ajili ya kwenda mbele Uislamu? Wewe una mali, una gari, una nyumba, una elimu, kitu gani uko tayari unajitoa kwamba lolote litakalokuwa naliwe, Uislamu utumie hiki kitu changu kwa ajili ya kwenda mbele Uislamu, na ili kwa ajili mimi nikapata radhi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukawa uko tayari na lolote. Sasa maswahaba hawa sio tu iwe kazi yetu sisi ni kuwataja tu, tunaposoma Ahlul Badri, anapotajwa Al-Arqam bin Abil Arqam, watoto tupige radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhu. Unajua Al-Arqam bin Abil Arqam kafanya nini? Wewe unamuiga vipi huyu? Hii ndio faida ya kuwajua hawa watu. Kama ambavyo wewe mtu unakaa kwenye familia yako, yani watoto kwenye familia kukiwa wakubwa tayari washapiga hatua za kimaendeleo, watoto wanaiga wale wakubwa. Na ndio maana utakuta familia zilizoendelea ni ngumu sana familia hizo kuanguka, kila siku zinazidi kuendelea. Kwa sababu gani? Kwa sababu watoto hawa wanaozaliwa juu yao kuna mifano. Anamwona baba yake sijui mhasibu kwenye kampuni gani, baba yake sijui ni mkurugenzi sijui wa nini, babu yake sijui alikuwa nani, baba sijui mjomba yake ni mbunge, sijui mjomba yake ni nani. Kwa hiyo ana watu wengi wa kuiga. Kwa hiyo utakuta yani wao watoto wanaozaliwa kwenye familia hizi ni rahisi kwao kupiga hatua na kuendelea. Hivi ndivyo tulivyo sisi Waislamu. Familia yetu sisi imesheheni watu wa kuiga hapo juu.
Kwa hiyo ndugu yangu, usibaki tu radhiallahu anhu. Sawa, sema radhiallahu anhu, radhiallahu anhum, masahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema radhiallahu anhum. Hii ni wajibu wako kuwaombea dua, lakini uwaige. Wewe unachukua mazingatio gani kwao? Abul Arqam, Al-Arqam ibn Abil Arqam, unajifunza nini kwake? Hili ndio jambo muhimu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, hebu yaangalia hayo mambo ya sahaba huyu na masahaba wengine, alafu uchague yale ambayo unayaweza we kuyaiga, basi uyaige uweze kwenda mbele. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, tukutane katika kipindi kijacho na sahaba mwingine ili tuweze kujifunza kutoka kwake. Hadha, assalamu alaikum.